Vipi mrembo, nimekuona leo, moyo wangu umetua kwako. Nahisi kama niko peponi. Hakika wewe umeumbika kila idara mrembo. Sijawahi kuona mtoto mzuri kama wewe. Hata mimi nimeona leo mtu mzima kama wewe, lakini hata hujiheshimu. Leo aibu yako. Kweli unataka uniambie wewe huna mke kweli? Hapana mrembo, huwezi ukaamini. Sina mke wala watoto. Natoka nimezaliwa, wewe ndio niliyotokea kukuelewa sana na nahitaji nikuamini mrembo. Kweli huna mke wewe? Au unataka tu nidanganye? Huwezi ukaamini. Waume za watu naogopa sana hata kuongea nao. Hapana mrembo wangu, mimi sijawahi kuwa hata na girlfriend, sembuse mke. Basi tuachane na haya yote, ulikuwa unasemaje? Kwani maana naona maneno yamekuwa mengi kweli. Nimekupenda sana wewe mrembo, nataka unikabidhi moyo wako wote tafadhali. Basi sawa, usijali, nitakufikiria kisha nitakupa jibu. Umesikia? Kwa heri, tutaona. Karibu sana jirani yangu, leo kuna surprise moja nataka nikuonyeshe jirani. Halo, nashukuru Mungu umenipigia. Naomba uje ile sehemu niliyokuelekeza ile siku na lile jibu lako nimekubali. Njoo uone surprise yako. Karibu, ingia tafadhali. Mungu wangu, wewe leo nimeumbuka. Kumbe huyu mwanamke anajua kwamba nimeoa. Ameamua kumleta mke wangu ili anizalilishe hapa, na leo nazalilika mtu mzima mimi. Nashukuru kwa kufahamu.